Nataka hivi hivi. Kisha Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona tumerudi hapa kuja kuangazia kile ambacho kwamba mliweza kukituma. Alhamdulillah, kama mnavyoona tumefikia hapa. Hii ni ile nyumba ambayo iliyochomeka, na tukasema kwamba ili tuweze kuliregesha jengo vile lilivyokuwa, basi ni nyinyi muungane na sisi tuchangishe, na alhamdulillah tumefika hapa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kufikia siku ya leo tayari tumefikia sehemu ambayo kwamba tayari ni sehemu ya kufunga ring beam, na baada ya kufunga ring beam ambayo kwamba tayari kuna tena kozi mbili alafu tuweke bamba. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, kama mlivyosimama na sisi na mkajitolea, kwa hivyo na palipobakia tuendeleeni kuchangisha ili tuweze kumaliza ile sehemu imebakia yote, ambayo kwamba sasa tutapiga bamba juu, alafu kuna sehemu za ndani ambapo tutakuwa zimebakia. Baada ya kuweka bamba, kuna kuta baadhi lazima ziwekwe, kuna sehemu nataka tupige palasta pia, kuna wiring ili tuweze kuregea kama tulivyokuwa zamani. Kwa hivyo tunawaomba, alhamdulillah, mchango wenu imetufikisha mahali mbali na tutarajia kwamba mtaendelea na tutaweza kukamilisha jengo kama hili. Kwa hivyo ni familia ambayo kwamba ziko tatu, ikiwa mimi mwenyewe ni familia ya watoto watano, mimi mwenyewe na mke wangu na watoto watano, na kuna shemeji yangu pia yeye ana watoto wanne, na kuna mwingine shemeji yangu naye ana watoto wawili. Ziko familia tatu hapa ambao kwamba zaishi katika hii sehemu ya juu, na kila ambaye kwamba ameona, alhamdulillah, ndugu yetu Abu Shuraim amefanya kazi kubwa na ametuwezesha kuweza kufanya hii kazi, na leo amefika tena kujulia hali kama hii ili muweze kujua kwamba kazi yaendelea. Na sasa hivi hatuko mbali kuweka bati, tutafunga ring beam pengine kesho ama kesho kutwa, na baada hapo tutakana kuweka bati. Kwa hivyo tuendeleeni kuchangisha tumalize palipobakia inshallah.
Labda quotation ya hapa palipobakia.
Ni quotation ambayo imebakia, kuna sehemu ambayo kwamba kuna kuta za ndani zitaka kukamilishwa zisimame mpaka juu, na kuna sehemu ambayo kwamba ni plasta, kuna wiring pia itahitajika hapa na kupigwa plasta na kufanywa, kuna sehemu ya tangi juu ambapo kwamba bado tunahitajia msaada wenu, japokuwa quotation ambayo kwamba imebakia hatuwezi kujua mpaka yule ambaye kwamba engineer ambaye kwamba yuendelea na ujenzi huu, ndugu yetu Zaini mwenye baba atuelezee, maana yake ametupatia hesabu mpaka kwenye bamba ile ya kwanza, alafu sasa kuna sehemu zitabakia, kuna kuta za kusimama za katikati hizi plasta bado quotation yake na wiring hatujapata.
Kuna ndugu yetu mwingine alikuwa anataka kujua mabamba yabaki mangapi, maana yake tulinunua mabamba 60, labda yabaki mangapi alikuwa anataka kukamilisha.
Alhamdulillah, upande ambao tumebakia sasa ni upande wa mbao ambao kwamba nimekwenda kutizama upande wa mabati tumeweza kukamilisha, yalikuwa nimebaki 15 lakini tumepata 15 imekamilika. Sasa ni sehemu ya mbao ambao kwamba takriban ni shilingi 86,000. Nimekwenda kuuliza sehemu ya majengo pale kwenye banda la mbao, mbao zote za kuzungusha kwenye pala bamba. Ikiwa tutaweza kupata hizo mbao basi itakuwa ni msaada mkubwa sana, ili kesho kutwa tuweze kulipiga bamba. Hapo kwenye mbao tukipata tutapiga bamba inshallah, na palipobakia basi tutatarajia nyinyi pia mtaendelea kutusaidia na tutakamilisha sehemu zingine. Sasa hivi ni muhimu sana kwa tutapata hizo mbao za bati ambao takriban mpaka kuletwa hapa kutoka majengo ni shilingi 86,000 mbao zote za bamba nzima. Lakini mabati ndugu yangu Abu Shuraim tumekamilisha sehemu ya bamba, niko tayari, isipokuwa ni sehemu ya mbao peke yake. Ikipatikana mbao bati litapigwa.
Okay, basi sina la zaidi isipokuwa tu ni kuendelea kuwashukuru wote wale ambao walikuwa ni sababu ya hili jengo kufikia hapa lilipofikia. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumemaliza hapo. Bamba nimepata juzi jana. Sasa moja nipatie 15.
Inshallah
Sasa ngoja tena niambie ile mbao pia.
mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Lakini tutataraji bamba tutalipiga sehemu itakuwa niyo kumaliza malizia marekebisho kuweza, lakini mpaka bamba tutapiga pia.
Inshallah.
Inshallah. Na tutabakia marekebisho mambo madogo tunabakia.
Inshallah.
Nimefurahi, karibu habibi.
Asante, asante. Tutaonana inshallah.
Shukran.
Afwan, afwan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.